Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan wanaagsan dhammaan asxaabteena ku xaran Sumaya Channel. Waxaan idin leenahay maalinimo wanaagsan, habeennimo wanaagsan. Sidaa dhammaantiina waxaan idin leenahay meel walbaa ku nooshiin, waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo inaad caafimaada qabtaan. Asxaabay, maanta waxaan joogaa magaala bartamaha magaalada Mombasa, townka loo yaqaano. Asxaabay, maanta waxaan rabaa barnaamijka hore waa ka duwan yahay. Maanta waxaan rabaa, asxaabay, inaan la dhex qaadno mikrofoonka dadka eridan boostada iyo erideeda dadka ku nool. So qof walba waxaan rabnaa inaan weydiino noloshiisa u maareeyo maciishadiisa ama wixiisa. So insha Allah waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Hadda waxaan bilaabaynaa, waxaan dhex taaganahay hadda old townka amba meesha. So hal iyo laba iyo sida intay noo suurta gasho waa wareysan doonaa insha Allah, waana isla socon doonaa hada insha Allah. Waxaan dhex qaadaynaa insha Allahu tacaala. Waa kan boostadii,
Kama ni
waatan old townka.
Poa mwanangu.
Vipi mwanangu? Bwana, kidogo leo tukuja kutembea kwako. Mimi jina langu naitwa sana huyo Rasta, alikuwa tunafanya nayo makazi hapo sana. Kwa hivyo leo kidogo kwa nataka nimuulizie vile vile biashara yake vile ndio ambayo anaendelea vipi, sometimes ile shida ambayo anapata kwa upande wa serikali ama upande wa yote ambacho anatokea, ndio kwamba tuomba mwanzo uanzishe na jina lako
Jina langu mimi naitwa Francis Ngaya Wani, ni mzaliwa wa Malindi. Nimekuja kufanya biashara hapa Mombasa, lakini mbali na corona biashara sasa iko chini. Kulingana na hivyo vile iko chini, pia serikali wa kaunti pia wanatusumbua.
na ni upande wao wakikushikana, hiyo ni vitu vyako.
Bila ukiona kama hivi vile tunabangaiza mbali na corona, kushika huku na kupeleka kotini, na hii biashara hii waweza kupigwa faini kama 20,000, 10,000.
Na
Sasa vile kulingana na hiyo life na hii biashara, hata wewe mwenyewe ukitoka hapa ukipata 500 ni shukuru. Kwa hivyo yani ningeomba yani kwa jamaa kulingana na ile wakati huu ambao upo, haja jamaa kituacha kidogo tukabangaiza tuishi tukapata vile tukapata.
kwa hivyo unasema yani upande wa biashara kivipi, yani naweza uendelea hiyo kwa siku, naweza pata maisha yako yani kama
Kama kutoka kama kupoa pale hapo corona ndio bado haijaingia, unaweza kupata kama pesa tatu. Sasa hii iko chini sana, kwa kutoka na jero pia ushuru sana.
Yani la upande wa kaunti ndio kidogo naona kila mara
Wana kila mara wanatusumbua hivi, mara kuna hivi wanatusumbua mara hivyo kwa biashara sisi tunashikwa tunapelekwa kotini.
na pia wanashikwa pia peleka koti huko feni nini,
Kwa hiyo ile ukibahatika unaweza kuwa kwa fanya kazi kwa huduma, ama kama utabahatika watu wa faini kama 5,000 kuendelea juu.
na hizo 5,000 ndio sasa ni shida.
Shida sasa kama unaweza kutoka na 200 ama 300, unaweza lipa faini kweli shilingi 5,000. Itabidi ukubali kama siku 21 uende jela kule, kubali. Sisi siku hata tutaiba, tuna hustle, ndio hakuna kazi.
Na asante sana Rasta, ndio tunamaliza sasa, wengine ndio tulikuwa tunaenda nayo wengine. Naambia mzee wangu, vipi? Salama. Naomba leo kidogo tunatembea naye kwa siku mimi natembea kwa channel Sumaya Channel ambayo inaitwa ndio leo nilikuwa naipenda kidogo, ambayo nikuulizie maisha ambayo vipi kwa kazi yako na vile town kwa wapata naye ile kama sometimes stress, shida ambayo utapatikana kwa upande wa biashara, upande wa county, upande wa nini, ndio kidogo tuomba nayo tuelezee vile,
Changamoto iko kwa kazi, hakuna pesa, tunakuja tunashinda hivyo, kifika jioni unaenda bila kitu. Sasa sisi tuomba msaada tu, kama tunaweza tukapata kazi zetu ziendelee.
yani upande wa kazi ndio
Ndio shida sasa,
yani kwa hamna kazi.
hakuna kazi, kumekauka, hakuna pesa.
So kama miaka ngapi uliofanya hapo kazi?
Karibu miaka 30.
30. Wa hapo hapo.
Lakini wakati wa nyuma kulikuwa na kazi, lakini wakati mwingine ambao sasa hii serikali ya kijana wetu tunaona ni shida shida.
Okay. Yani hiyo maisha ndio amebadilika.
Amebadilisha maisha kabisa, maisha imekuwa ngumu,
Si kijana yenu ama ni corona?
hakuna cha corona.
Okay.
Hakuna corona.
Ni kijana wetu.
Ni kijana wetu ndio serikali yake haituendeshi vizuri.
Yani iko pia sometimes unapata kwa shida za upande wa maserikali ama kama vitu vyako wanakusumbua, wanakwambia naondoka sijui nini, ama sasa
Mambo kama tuseme kama county government hiyo haitusumbui kwa sasa hivi, lakini hapo kwa nyuma walikuwa wanasumbua. Sasa hivi tumetulia, pesa ndio hakuna.
vile sababu ambayo hawana pesa ndio wanafanya nani
Ya, lakini kwa sasa hivi tu ndio pesa ndio hakuna.
kazi ndio hakuna kabisa amekauka.
Kazi ndio hakuna.
Asante sana ndugu yangu, shukrani. Ndio huyu mwenzetu pia alikuwa tunafanya naye hapo hapo sasa, bado tunaendelea pia inshallah, wenzetu zingine pia tutauliza naye leo vile mpaka mwisho tutaendelea inshallah jamaa. Njoo msela wema na mwanangu, leo tunatembea kidogo kwa channel ambayo inaitwa Sumaya Channel. Ndio nilikuwa naipenda leo, nilikuwa naulizia majamaa na vile ambavyo watu wanaishi na ambayo vipi kazi zako manini, ndio kidogo tunaomba tuelezee kidogo. No.
Kusema kweli kazi yangu iko na changamoto. Manake wakati naianza hii kazi nilikuwa napata tenga moja kwa siku, na hiyo siku ingine nataka kupima.
Mungu ongea sisi wapima au sio?
Kusema kweli kazi yangu wakati naianza nilikuwa nikizunguka, naweza zunguka hapa Mombasa kwa siku na tia tenga, lakini kwa sasa watu, hii biashara ndo imekuwa biashara, watu ni wengi, unaweza zunguka ukapata 250, nyumba wadaiwa, nyumbani watakana wazazi walishe.
Haya.
Sasa siku hizi hii kazi yangu changamoto.
Kwa kazi ndio slow, yani kwa upande wa sasa hii, yani ambayo anasema kuja hizo mgonjwa ama ndio ama nini ambayo analeta hizo bado, maanake biashara iko chini.
Sasa biashara imekuwa chini. Wakati tulikuwa tuianza tulikuwa kidogo, lakini sasa imekuwa kama biashara. Unaweza toka hapa mpaka Bombolulu, ukifika hapo kuna jamaa naye anapima mahali amepitia, hauwezi ukapata pesa.
Sasa na vipi upande wa nini wa county wa nini wana wengine ambayo unaweza hivyo shida ambayo unapata watu
Wakati mwingine inashikana na manispaa, lazima nilipie kitu kidogo kama vile yani, na uchumi wenyewe umezoroteka, uko chini.
okay. Ndio ambacho endelea naye hivyo, watu wanapimiwa, ndio huyo mtu jamaa, ndio kazi yake ambayo wanategemea, ndio hiyo. Wakipima mtu naye watu wanachukua naye shilingi 10, kile ambayo wanatuambia wachukua 10 kwa pesa, mtu akipima moja wapea shilingi 10, naye mwenyewe sema hiyo kazi sahihi kwa vile zamani wanaweza tengeneza kama 1000 ama, lakini sasa hivi vile ambayo wanakuja hilo corona ama hizo shida ambayo tunapata, sema kazi slow, hata hatufikishi yani 200 na ama 300, yani kwa shida, yani ikiwa kama upatikana hizo 200 ama nini, pia nisema pia kupata shida ambayo wanataka familia wanaongojea, ambacho wanataka wazazi, yani wanaongea kwa mambo nyingi, wasema pia upande wa serikali pia tunapata sometimes kuna shida ambayo tunalipa pesa ama nini.
Salim atakupa tena. Salim. Mpatie tena. Oye, atakupatia.
Nashukuru sana ndugu yangu, asante. Karibu brother.
Nzuri.
Salama.
Salama.
Nakuja leo kutembea hapa eneo haya, ni kidogo niwaulizie vile biashara iko, kazi vile waendelea na nini, kila kitu atakayokuomba kidogo unielezee ile ambayo mambo jambo iko mzee wangu.
Jambo iliyoko ni kwamba mimi hii serikali ya ugatuzi tangu ingie mi imeniletea shida kubwa sana. Serikali ya ugatuzi tangu ingie imeniletea shida kubwa sana. Nilikuwa na mali ya hardware Mwembe Tayari ambayo nilikuwa nauza. Askari moja mkubwa wa manispaa jina lake Swaleh Mwamlevu alikuja akachukua mali yangu yote akaenda nayo, mali ya zaidi ya 150,000.
150,000.
150,000. Anaitwa Swaleh Mwamlevu, na saa hii ndio mkubwa wa fire kule, ndio mkubwa wa fire. Akachukua mali yangu yote akaenda nayo, akaniwacha mikono mitupu. Alipofanya hivyo nikakosa la kufanya, ndio nikafanya nikatafuta mapeni nilikuwa nayo kidogo, nikanunua kama mashini aka kupima weight, ndio nikaanza kupambana hii kazi ya kupima weight, ndio nikaongezea na hivi vidawa vya panya hivi kidogo hapa, hivi vidawa vya panya kidogo tena vilikuwa vimenipeleka vizuri kidogo. Askari mmoja wa manispaa anaitwa Kitete alikuja akabeba mali yangu yote, mali ya karibu shilingi 14,000. Kitete mara ya pili hiyo.
Tena mara ya pili ile 100,000
Swaleh Mwamlevu alibeba mali ya hardware. Kitete amebeba dawa za wadudu ambayo mimi nauza
ambacho 14,000
14,000 akaenda nazo. Hiyo imeniletea shida kubwa sana. Hata kwa dakika hii nazungumza hii, nataka kufungiwa nyumba, nataka kufungiwa nyumba. Dakika hii tunazungumza, nataka kufungiwa nyumba kwa maana sina pesa ya kulipa nyumba. Mama mwenye nyumba amedai, sasa inadaiwa miezi 5 sijalipa nyumba. Mama mwenye nyumba kule Bombolulu ananidai, hata anataka kunifungia nyumba. Nikupembeleza na pembeleza yeye, na mapeni ya kumlipa hiyo deni sina. Tangu hii serikali ya ugatuzi iliingia, imenitoa mahali nilikuwa mpaka wamenimaliza kabisa kabisa, wamenimaliza, sina kitu. Mtu wa kwanza nilimaliza na askari wa manispaa mkubwa anaitwa Swaleh Mwamlevu, na saa hii iko pale fire, ndio mkubwa pale fire. Kitete na askari wa kawaida iko hapa hapa, alikuja akabeba mali yangu. Na kawaida askari wa manispaa akibeba mali yako ni apeleke ofisini, wewe ukifata mkubwa akupe au upeleke kotini utoe faini na upewe mali yako. Kitete alipochukua mali yangu, sheria hivyo ninasema.
ile kwa vile sheria
Kitete alipochukua mali yangu hakupeleka ofisini, alipeleka kwa duka yake Vikwatani Mishomoroni. Mishomoroni Vikwatani.
mali yako ambalo ulochukua kwako ndio
Mali yangu ambayo alichukua hapa box mzima ya mali akapeleka Kisauni Vikwatani, Mishomoroni kule Vikwatani kule chini, akapeleka mali yangu. Hiyo mali ikapotea hivyo hivyo mpaka dakika hii tunazungumza, hii serikali ya ugatuzi imeniletea shida kubwa sana tangu ugatuzi ulipoingia. Kwa maana tangu wakati wa Moi na wakati wa Kibaki mimi nilikuwa Mwembe Tayari nauza mali ya hardware, nilikuwa nina mapeni na nilikuwa nacheza chama cha microfinance inaitwa Milango Microfinance. Nilikuwa nishapokea 20,000, nilikuwa nishapokea 40,000, nilikuwa nimeapply 80,000 sasa nimeapply. Ndio hii mambo ya ugatuzi ikaanza na nikanyang'anywa mali, nikashindwa vile, nikashindwa kucheza chama. Unasikia bwana? Kwa hivyo hii tangu serikali ya ugatuzi iingie, mimi imeniangamiza kabisa mpaka dakika hizo. Unaona bwana?
Bwana, pole sana mzee wetu bwana, unaona vile ambayo anatuelezea ambacho shida ambayo anza nayo kutoka mambo tayari, hamna siri ambayo yosema kutoka mambo tayari.
Kwa maana sio siri wala sio nini, kwa maana mimi na ushahidi, mashahidi wako zaidi ya 100 Mwembe Tayari ambaye waliona Swaleh Mwamlevu Akibeba mali yangu. Mashahidi nao zaidi ya 100 wa kila kitu. Mtu wote akitaka na kuwaleta wa mashahidi. Mashahidi wako ambayo waliona Kitete akibeba mali yangu hapo, na hiyo mali ikapotea hivi. Naona bwana.
Bwana, umeona ambacho vile mzee wetu ambaye anaelezea, ametuelezea ile shida ambayo yuko nacho kutoka ambacho anaanza ile kazi ambayo uko nayo sasa hivi. Ameanza kutoka Mamba Tayari hizo kazi asema mpaka hapo sasa hiyo alifika mahali posta ambayo kwa karibu nayo, ambayo alosema shida ambayo aliopatikana kutoka Mamba Tayari wafanya miaka nyingi, ambacho pesa yake huko walioibiwa laki na something, na hapo pia akikuja ambacho ameanza biashara yake hivyo hivyo, akifikisha 14,000 naye akifikisha 14,000 naye hapo hapo tena mwingine ndio akarambwa naye mwenzake.
Sana. Kitete. Kitete.
Kwa hivyo tunaambia mzee wetu naye pole nayo, ambacho kila mmoja yawaona sasa vile dhulma ambayo waendelea.
Sana.
Inshallah tutaendelea pia moja kwa baada moja inshallah. Asante sana.
Hayo ndio maoni yangu.
Haatan waxa waaye chiefkii aa jooga, odayaalkii OCS-ka county, waa waxay yani dadkii dhan waa laisku soo gurmaday, laisku soo gurmaday. Hadda waxaan ka hadli karna malo, weli wax waa socdaa, laakiin Ilaaha ma hadle. Wax oo wax qofku gaaray iyo wax oo jirin mahad Ilaahay loogu mahadiyo waaye. Gurigana waa soo sheegayo aboobihiis. Maamada waa maamada guriga ay degneyd, guriga ay degan tahay waa guriga ku dhegan waaye. Ma hadli karno taagan yahay ninka, ma hadli kari taagan yahay, wallaahi ma hadli kari. Insha Allahu tacaala asxaabe, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwaliona ili house ya? Lichekini fresh, si mwaliona? Si mwajua kuna ungua hapa jana? Kote simona everything. Vitabu kila kitu simona. Kuna brother hapa tupekua pekua nyumbani, subhanallah, cheki. Cheki cheki cheki. Cheki jamaa. Munaona? Munaona? Vitu oni live kuja ungua moto wote ule wakajana, subhanallah. Cheki mani. Cheki nini hiyo? Wewe nikiwaambia Allahu Akbar jamaa muamini. Mimi nikiwaambia Allahu Akbar muamini, cheki vitu hivyo. Mashaallah tabarakallah. Na moto wote ulo waka. Cheze na Allah wewe. Wewe wewe wewe. Alhamdulillah, Allahu Akbar. Cheki vitu nde.